Chama kusaini Yanga, utambulisho wake balaa zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Naam, uongozi wa Young Africans muda mchache uliopita walitoa taarifa rasmi kwamba majira ya saa 5 kamili usiku wa leo wanatarajiwa kuwa na tangazo kubwa kuhusiana na masuala ya usajili, wakiendelea kutangaza mashine zao mpya kuelekea msimu mpya wa 23-24. Sasa kumekuwa na majina mengi ambayo yameendelea kutajwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na huenda miongoni mwao akawa sehemu ya wale ambao wanakwenda kutambulishwa majira ya saa 5 kamili usiku wa leo. Sasa leo kumekuwa na taarifa ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimhusisha kiungo wa kimataifa wa Zambia na ikipiga ndani ya kikosi cha Young Africans anakipiga kwenye kikosi cha Simba Clatous Chota Chama, kwamba huenda akajiunga na kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao wa 23-24. Nikukumbushe tu ya kwamba mpaka sasa kikosi cha Young Africans kimekamilisha usajili na kutangaza mashine zao tatu, ambapo walianza na Nickson Kibabage, nyota mzawa ambaye alisajiliwa kutoka kikosi cha Singida Big Stars kutokea kule mkoani Singida, lakini mara baada yake akaja kusajiliwa na kutambulishwa rasmi Gift Fred, ni nyota ambaye ametokea katika kikosi cha AS Villa kutokea kule nchini Uganda, ambaye anatumika zaidi katika nafasi ya ulinzi wakati, lakini pia anayo uwezo mkubwa pia wa kucheza kama kiungo wa uzuiaji. Sasa mara baada ya hapo Young Africans usiku wa jana walimtambulisha rasmi Jonas Gerard Mkude kuwa nyota wao mpya kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 23-24, akiwa ni mchezaji wa tatu kutambulishwa rasmi na Young Africans kuelekea msimu ujao. Usiku huu Young Africans wanakwenda kumtangaza mchezaji wao wa nne ambaye anakwenda kuwa sehemu ya kikosi hicho kuelekea msimu mpya wa mwaka 2023-24. Na kumekuwa na taarifa nyingi zikimhusisha Clatous Chota Chama kujiunga na Young Africans kuelekea msimu ujao. Ikumbukwe Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha kujihusisha na soka kwa kipindi cha takriban miaka miwili mara baada ya tukio ambalo wengi wetu tunalikumbuka la kutofautiana na rais wa shirikisho hilo la soka la Tanzania TFF Wallace Karia, na ikiripotiwa kwamba alitoa kauli zisizo za kiungwana dhidi ya rais wa soka la Tanzania kwa maana ya TFF. Sasa yeye Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram hadi kuweka wazi mchana wa leo kwamba throwback kwa maana ya TBT, Throwback Thursday, akieleza kwamba alikuwa aliposti video akimtambulisha Clatous Chota Chama wakati ule wakiwa ndani ya kikosi cha Simba, ambapo pia akaweka maneno ni throwback tu jamani, watu wasiwe na wasiwasi. Lakini hoja zimekuwa nyingi. Hii ni baada ya mapema mwanzoni mwa mwezi huu Haji Sunday Manara kuweka posti akiwa yeye na Jonas Mkude na kumtakia kila la heri kule atakapokuwa anaelekea mara baada ya kuachana na Simba na akajiunga na Yanga, na hicho kimeifanya watu wengi kuhisi huenda Clatous Chota Chama safari yake ni ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa hilo ndilo ambalo litakwenda kutokea, ni swala la kusubiri na kuona. Muda mchache umesalia kuelekea saa 5 kamili. Ni Clatous Chota Chama ama ni nani?